Waathirika waliokumbwa na zoezi la bomoa bomoa katika bonde la mto Msimbazi maeneo ya Mkwajuni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuchunguza maafisa wa halmashauri za manispaa wa jiji la Dar es Salaam waliohusika kugawa viwanja katika eneo la Mabwepande na kuchukuliwa hatua kwa madai kuwa viwanja hivyo vimetolewa kwa wasiohusika na kwa njia za hila.
Kura tumepiga. Kwa nini hamkusema wakati ule kwamba watu wako sehemu hatarishi wasitupigie kura? Tunaomba mtutetee.
Wakizungumza mbele ya mbunge wa Kinondoni Saidi Mtulia ambaye alifika katika eneo hilo kuwapa pole wakazi hao pamoja na kuangalia namna ya kuwasaidia kwa wale wasiokuwa na ndugu au jamaa wa kuwahifadhi, wakazi hao wamedai kuwa taarifa iliyotolewa na viongozi kuwa wamepewa viwanja na kuviuza Mabwepande sio za kweli.
Na tunaomba wafuatilie hili swala. Kama nyie kweli viongozi wakubwa mnajua kufuatilia haya mambo, tunaomba mfuatilie, mjue ni nani wamepewa viwanja, ni nani hawajapata viwanja. Asilimia kubwa viwanja wamepata wakubwa huko.
Mimi leo ya ngapi sijala hivi unaona hata maji sijanywa. Nalia na kulia mara sijui nitakwenda wapi mpaka dakika hii. Na hivyo viwanja vya Mabwe sisi hatukupata.
Mwaka 90 na ngapi wametuletea namba na picha. Mtaletewa hela ze hela hatujapata wala viwanja hatujapata. Nakala ya viwanja hatujapata na nakala ya pesa hatujapata. Je, wametuambiaje kuja kutubomolea hizo nyumba bila nakala hizo na pesa hatujapata na viwanja?
Aidha, baadhi ya wakazi hao wamejenga mabanda ya dharura katika eneo hilo baada ya kubomolewa. Wameomba msaada kwa serikali kutokana na hali ngumu wanaokabiliana nayo hasa nyakati za usiku.
Tumekatiwa umeme, tumekatiwa maji, yani tunateseka na tunanyanyasika, tunaumia na hali kama hivi unavyoiona, tunaumia jamani. Serikali mko wapi? Tunaomba mtusaidie.
Na mara ya mwisho Kikwete alikuja mwezi wa 5 mwaka huu hapo, alituambia jamani wananchi, ikitokea viwanja msikatae. Na sisi tulitamka, baba, kwa hali hii tunaoipata tutakubali kwenda wapi mnakotupeleka. Sasa cha kushangaza, kwa nini wanatuambia tumepata viwanja?
Mbunge wa Kinondoni Saidi Mtulia amesema pamoja na mambo mengine, amedai kwamba zoezi hilo ni batili, alikuzingatia haki za binadamu na kuahidi kulifikisha katika vyombo vya sheria ili lisitishwe.
Tutapeleka mahakamani tuzuie, tuombe zuio la uvunjaji, kwa sababu uvunjaji huu batili una kasoro nyingi.
Wakati zoezi hilo kesho likitarajiwa kuendelea katika bonde hilo eneo la Magomeni Suna, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameonekana kutii sheria kwa kuanza kubomoa nyumba zao na kuondoa mabati na mbao ili kuepusha uharibifu unaweza kutokea pindi tingatinga litakapofika eneo hilo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.